Okay dada, kama nilivyokuambia kwamba mimi ninaitwa Katelelo. Naona mimi ni mtoto wa Kihaya. Mimi nina elimu kubwa sana. Shuleni nimesoma kila mtihani nashinda. Kwa uwezo wangu ambao nimeonyesha shule. Wakanipa diploma. Hapa mimi na diploma ya darasa la 6.
Na mimi naitwa Ntile Rika Ntogera Kasambo Kamaboko.
Kwa jinsi ambavyo unaangalia jina lako lina sura mbaya, lakini wewe una sura nzuri. Okay, anyway, tuachane na hayo. Wakati mimi nakuja natoka kule, nimekuangalia, nikakuzumu, nikakuzumu, nikakupiga bainokola yangu, nikagundua kabisa kwamba wewe ni mwanamke mzuri ambao unafaa kuishi na mimi, mtoto wa Kihaya. Unaona, na nilipokuangalia ni wakati niko mbali, kwanza nilianza kumpenda huyu kwenye nguo yako huyu. Nikafeli ni love, lakini nikaona kwamba nipokukaribia ghafla ghafla, mdogo mdogo, kidogo kidogo, ki slow motion slow motion, wewe ukaniingia moyoni, nikatokea kukupenda.
Ah, huyu ni binamu yangu ndio maana tukakongana kama huyo.
Ah, binamu yako he is so beautiful. Sasa mimi sipendi mambo ya kupindisha pindisha. Kwanza lazima ujue kwamba sisi Wahaya ni watu ambao tupendi kusumbuka sana. Ndio maana unajua kukuta Mwaya hata mmoja anagombea urais. Hatupendi mambo ya kuombaomba. Nije naanza kuomba wewe mwananchi maskini ati nipigie kura. Which and which, wapi na wapi? Sisi Wahaya what? Wahaya ni wanani unajua? Sisi Wahaya ni mawakili wa kujitegemea. Unaona? Tunapenda kuombwa. Niombe nikutetee kwenye kesi yako. Au Wahaya sisi unakuta sisi ni watu ambao ni maprofesa, tumekaa pale tunaangalia uchumi, tunaomba kazi, hatupendi kuombaomba vitu kama hivi.
Hey, kwa kumbe wale mawakili wote ni wale.
Wahaya, kila mwana ni wakili wa kujitegemea.
Ah.
Kama nilivyokuambia watu pendi kuombaomba na tunaenda moja kwa moja direct. Kusema ukweli, mimi nimekulavu, nimekupenda, na kwa sababu nimekupenda, naomba unitajie kiasi chochote ambacho unakitaka nikupeleke hotelini twende tukafanye mapenzi.
Hey. Yaani mimi nikajua hapo unaanza kuniambia mimi nimekupenda, labda nikinywa maji na kuona kwenye glasi au kama vile ukilala unaniona chini ya uvungu. Sasa wewe unakuja kuniambia tu tukafanya ngono wewe sasa wewe.
Sikiliza wewe, nikianza kukwambia kwamba mimi nikinywa maji na kuona kwenye glass, nikilala na kuona kwenye uvungu wa kitanda, basi mimi nitakuwa mganga wa kienyeji. I am a smart boy. I am a classic man. I am a classic man. Mwaya, classic man. Look at me. Napenda Yanga sana. Shangaa. Unaona mimi ni classic man, lazima nikwambie ukweli. Nimekupenda. Sasa mimi kwa kuwa nimekupenda, nataka tuzini. Shingapi unataka?
Ah. Lakini mimi sikusema wewe unapiga ramli. Unaona? Ila nilikuwa nasema bora hata ungenisifia ungeniambia una shepu nzuri, umeumbika vizuri, Mungu kakupendelea. Sasa ndo wenzio wanaanza huku, sasa wewe unaenda moja kwa moja.
I don't wanna waste my time. I don't wanna waste my time. Samani mimi mwayo, okay? I don't wanna waste my time. Sitaki mambo ya kupoteza muda. Nataka kitu ambacho shortcut, shortcut. Ni shortcut napa sikuombi. Sikubembelezi, ni hali yako. Si pesa kwani?
Ehe, hapo uliposema kwenye kahoteli hapo ndo penyewe. Kwa hiyo tukienda kwenye kahoteli tunaenda kula zile chipusi na kuku wa kisasa.
Ndo tatizo la wanawake wa Kiafrika. Mimi napendaga wazungu. Kula sio lazima. Nyinyi mmekalili kwamba kula lazima ule nani, ule ugali, ule wali, ule chipsi. Chipsi ni viazi. Mimi nikufikisha pale na kununulia nini unajua wewe? Na kununulia baga. Na kununulia kitu ambacho kinaitwa Harmonize, chakula kipya hicho. Na kununulia tambi, tambi za Kichina zile za kulia miti, unaona eh? Kwanza kabla ya hapo ukishanipenda nitakupeleka kozi usome jinsi ya kutumia njiti za Kichina, okay? Alafu kitu kingine nitakununulia chakula kingine ambacho kinaitwa Generation Sound. Generation Sound, hicho chakula ni kizuri sana. Ukishakula ukashiba, tukawa tumeshiba wote, tumeiguta moja kwa moja tunaenda kulana mimi na wewe.
We. Aliyokuambia TRA ni shirika binafsi ndo nani? Sika banana, mbona zile ndizi ziko ndala ndala tu? Msongo.
Sikiliza dada, nikwambie, usinipotezee muda. Hapa ni napiga fuko la hela teki. Alafu unaponiambia mambo ya TRA, TRA, kwa hapa mimi nafanya biashara nalipia ushuru. Mimi nimekupenda, nataka tukazini.
Sikia nikuambie, nilipokuwa nimeenda sokoni, nilienda kununua pilipili kichaa peke yake. Ndo nilizonunua. Ni maana nikakuta kaburi limekuja saa 6. Maana kupasuliwa maandazi, ukifika pale unakuwa unaenda unakaanga vyote.
Halafu ukitaka kuruka unaagana na nyonga. Maana nilipotambulishwa nikaambiwa kupakatwa, nikaenda sekondari sikuli kule, tukaanzisha na kwenye maada mpya, tukafika tena tukafunga batiki zote zote zikafika, lakini kule